Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona alhamdulillah tushafika Kanamai, na kama mnavyoona hapa pia tumefika na kocha wetu Omi tayari, tuko na brother Zakaria, tuko na brother Hamza, brother Ali na brother Suleiman.
Mi kwanza naanza kumkaribisha Yusuf. Yusuf si muongeaji leo, ikibidi aongee. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, twashukuru leo tumekuja huko Kanamai, tumealikwa na kocha wetu Omi, tumekuja kufurahisha watoto. Inshallah tuko hapa mpaka jioni, tutasherekea inshallah. Asanteni zote.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Njoo mbele kama yukoone bwana.
Sisi kama vijana, Mungu ametujalia tumefika salama salimini hapa Kanamai. Tumekuja kufurahi na kupata mafunzo kutokana na walimu wetu hapa kina Kocha Omi na brother yetu hapa. Kuna mwalimu zetu atatuelezea baadaye after session zetu kama zinaanza kuanza na kuendelea. Shukran.
Asalamu alaikum. Alhamdulillah, tumefurahi kufika Kanamai na mandhari ni mazuri hapa. Ni mahali ambapo alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametubariki na bahari. Kwa hivyo hapa na ile inaitwa sea breeze wazungu wanaita. Ukiketi hapa, vijana wakiketi hapa wakifanya activities za team building, wakizungumza kidogo, inakuwa inabadilisha mawazo, inabadilisha ukibadilisha environment kidogo, ile memory ambayo watapata hapa itakuwa ni kitu ambacho kitawafurahisha sana. Alhamdulillah, natumai vijana watafurahi, wataweza kujifunza na itakuwa kitu kimeweza kubadilika katika maisha yao. Labda tumsikie ndugu yetu Ali ambaye pia amevaa shati ya beach, ya kwenda beach tayari eh?
Bismillah, alhamdulillah tumefika na hii ndio view mavijana hutaka kuona, kwa sababu vibaraza, ukiwa kwa vibarazani kule kuna mazungumzo mengi yanafanywa na mengi si ya kufaidi vijana. Na tukiwa hapa Kanamai leo tuna malengo, na malengo yetu ni kuwasaidia, kuwa guide, kuwa mentor hawa vijana ili waweze kuelekeza maisha yao katika maelekezo ama katika direction ambayo inafaa inshallah. So leo tunatumai tuta have fun na hawa vijana. Tunatumai ya kwamba vijana watajifurahisha na kisha yale ma lessons ambazo watapata hapa wataweza kuzitumia katika maisha yao inshallah.
Faiz.
Naam, assalamu alaikum. Langu ni kidogo tu, ni kutoa shukran kwa bodi yetu ya Old Town Boxing Club, sasa hasa kwa kochi wangu Kochi Omi, na kwa mzee wetu Buda Boy, na pia twamshukuru Abu Shuraim hapa kwa kutuleta pamoja. Tumekuja paka hivi Kanamai, tuko almost watu 70-80 vijana, tumetoka mitaani tumekuja kujifurahi, na wenye wako nyumbani pia tunaomba mujumuike na sisi tuwe pamoja, kwa sababu generation yetu ni hii. Tukitoka majumbani na kuja tukiungana kwa sports hizi, maanake tuko na sport kadha kadha hapa kama tatu. Kuna wanacheza mpira, kuna wenye wanacheza boxing, tofauti tofauti. Kwa hivyo hizi ni chances kwa nyinyi vijana mliobaki nyumbani, mjitokeze kwa wingi, muungane na sisi. Kama hujajua huku ni free, coach wetu anatuofa hii kitu free kwa sote vijana wote wa Mombasa, hata ambao wako nje ya Mombasa. Kwa hivyo mtokee kwa wingi na tutafurahi kwa kuwaona sote tukiwa as one team. Tutapoteza shida zenye ziko kwa society huko. Kwa hayo machache nashukuru jamaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza kabisa wa kushukuria ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wa pili, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Na sisi twamshukuru sana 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 wallahi Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri na afya yenye manufaa kwa hichi anachotufanyia sisi wallahi, hata tukasema twachanga twamlipa Haistahiki kulipwa kusema kweli yale anayotufanyia sisi. Ametoka ameacha shughuli zake, hatukumtilia mafuta, hatukumpa senti yoyote, shilingi moja. Nkuja ntoka atokako kutoka mtaani kule mpaka tumefika Kanamai, amekuja na sisi, amekuja kuturekodia hizi video umma uone vipi Kibokoni au Old Town ama Mombasa kwa jumla, manake watoto ni wa mitaa tofauti tofauti, vipi watoto wamekubali kubadilika polepole wao wenyewe. Tuweni na subra na watoto, na inshallah na matumaini kwa watabadilika biidhnillah. Wa pili, la tatu, twashukuru kwa kila aliyejitolea, bila kumsahau ndugu yangu Muhammad Promod. Mimi sina cha kumlipa na siwezi kumlipa kwa sababu hakuna hata siku moja mimi ninamfuata na shida ya vijana Muhammad Promod ashindwe kunisaidia mimi. Wallahi, kitu ambacho mimi ninachokiomba, tujaribu sana tumpromote katika duka lake. Mabwana amefungua duka la upande wa mabwana harusi pale pale, bei zake alhamdulillah nzuri. Unatoka pale kwa wewe ni bwana harusi umepamba kikweli kweli, umependeza. Basi turidini kumpromotie na yeye ili apate kuzidi kutusaidia sisi kusaidia hawa vijana. Kadri tunavyompromotie ndo kadri yeye pia mkono wake unafunguka juu ya hawa vijana wetu. Na bila kusahau wa mwisho ni wengi waliochangia hapa, na tuwezi kusema kutaja kila mtu, lakini kwa ujumla, kwa kila aliotia shilingi yake hapa, aliotia fikra yake hapa, aliyetuombea dua hapa ili tufanikiwe, basi Mwenyezi Mungu inshallah amjalie kila zito liwe jepesi, kila lililoko mbali Allah amletee karibu inshallah, na penye dhiki Mwenyezi Mungu ampelekee furaha. Wako vijana wengi pia hapa katika boxing alhamdulillah wamejitolea, na wakushukuriwa zaidi kusema kweli pia nao ni hawa vijana, manake hawa wenye kutusaidia sisi wasingeweza kutusaidia kama hawa vijana wao wenyewe pia ingekuwa hawako tayari kubadilika, lakini wao wenyewe wamekubali kubadilika. Ndio hata ukimfuata mtu kuomba msaada juu ya vijana, watu huwa hawasiti. Kikubwa sisi tuko very disappointed kusema kweli, haya mambo yanafanywa mtaani. Tuko chini ya ofisi ya governor, tuko chini ya ofisi ya Haru pale, tuko katika kaunti ya Mvita ambayo tuna Machele, tuna ma MCAs, lakini cha kusikitisha zaidi kwamba wao ndo kwanza hawako karibu na wao. Mimi siku zote sipendi kusema mambo ya siasa, lakini ifike mahali pia labidi tuzungumze. Hawa ikifika siku ya kura, hata kule kwa mama ntilie wanafata watu kule kule, wanakaa wanakula nao kwa sababu kuna jambo walitaka. Lakini mimi sitaki kutaja majina watu wala kutukana mtu, lakini maadamu nyinyi mmepewa vyeo, basi vitumieni ili kesho mbele ya Mwenyezi Mungu musiwe masuhulia ya vyeo vyenu mmevitumia namna gani. Kwa hivyo bana, wanasiasa hawa watoto ni wako katika kaunti zenu, na sisi ndo tuwafanyia nyinyi kazi ili hawa watoto wabadilike, wasishike mapanga, wasiibe, wasidhulumu. Nyinyi mmekaa raha mustarehe, lakini iko siku tena mtakuja kutuhitaji, siku za election mtakuja kutufuata pale. Na sisi alhamdulillah namba ya watoto tunayo, yale majibu mtakakuja kuyapata, alafu baadaye msije mkasema mwatolewa ujeuri ama makosa ya heshima, inakuwa sio sawa. Kwa haya machache bana, mimi sina mengi kwa sababu Shuraim kuna mahali anataka kukimbilia, narudi tena kwake. Shukran sana Abu Shuraim, Allah kuzidi kukupa afya na umri mrefu, umma ufaidike. Unajua katika jamii kuna watu wana miaka 80 twatamani warudi, kama kina Ustadh Babu Ali, mtu ana miaka 70 na twatamani arudi miaka 20 ili tuzidi kufaidika na yeye. Manake tunaona umri unakwenda, safari labda iko karibu, hatujui Mwenyezi Mungu atamchukua lini, lakini twaomba mpaka twaomba ili umri uzidi tufaidike naye. Na kuna watu wengine mtu ana miaka 20 lakini mkorofi, mji mzima watu hawana raha na yeye, mtu atamani afe tupumzike na yeye. Kwa hivyo hawa wanaosaidia jamii, Mungu awape umri, awape afya. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Basi nasikitika kwa vile kuwa sitoweza kuendelea na nyinyi kwa sababu kuna shughuli nyingine ndio nataka kukimbilia, nirudi town inshallah, na nikimaliza, ikiwa nimemaliza mapema inshallah nitarudi tena huko inshallah.
Sule.
Twendeni. Jamaa, sisi twarudi, kuna shughuli nyingine nitakufanya. Ikiwa mambo kwa mazuri tumemaliza, tutarudi inshallah. Ikiwa ikiwezekana, ahlan ahlan. Haya, na Ali Doctor tumuona ndio yuingia sasa hii. Mashallah, usalama. Atuambie bwana, umekuja wapi huku kufanya nini?
Alhamdulillah. Huku bana ninakuja kwa ajili ya vijana na kuweka support wa Coach Omi hapa, au sio get together nini. So mimi katika watu nilioalikwa Au sio? Kwa hivyo inshallah tuombea kila la kheri bana. Allah ajaifanikishe inshallah.
Basi tumefurahi. Kwa hivyo bado wako baadhi ya viongozi wa jamii wako njiani wanakuja, kama vile mzee wetu Babu Ali hajafika, Sheikh Yusuf pengine pia naye atafika na wengineo. Alhamdulillah, Ali Dokta ashafika. Basi tuendeleeni kuungana pamoja katika mambo kama haya, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili tuzidi kuijenga jamii yetu.
Boxing Mombasa nzima.
Aha, kocha Omi, hebu tuambie hapa tuko na nani?
Hata kwa ufupi mimi sina haja kumweleza, madamu yeye yuko hapa atajieleza kamilifu, pamoja na madhumuni yetu tuliokuja nao hapo. Tumemwalika yeye, yeye atajieleza kamili yeye ni nani.
Naam, okay. Mimi kwa majina mi naitwa Muhammad lakini almaarufu kama Chris. Mimi ni Secretary General wa Mombasa County Boxing Association. Bado mimi ni Second Vice President wa Boxing Federation of Kenya. Na nafikiri Coach Omi alinialika hapa, tumekuja kuona vijana vile at least wanaweza wakaventure katika sports ya boxing, kwa sababu tunajua kabisa changamoto ambayo tuko nao mitaani na nini. Vijana wengi wako idle, na hiyo idleness ndio inaleta mambo mengi, wa vijana wanaingilia kwa mambo ambayo hayafai. So at least tukiwapatia hii social consciousness, at least wanakuwa ni vijana ambao wanakuwa wa kujituma na wanakuwa na nidhamu.
Oh, shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.